Katika mambo niliyoyasikia leo yamenishangaza sana ni juu ya namna swala hili la kutaka kuficha mashahidi lilivyowasilishwa kwa kiapo cha kiongozi wa jeshi la polisi anaitwa Mafwele, yeye tu peke yake kueleza kwamba ana taarifa kuwa mashahidi hao wanatishwa, bila kusema wanatishwa na wakina nani, bila kusema mashahidi wanaotishwa ni wapi. Moja kwa moja kwa maelezo hayo tu ya polisi, eti sasa mahakama ya chini ya Kisutu na mahakama ya juu na mahakama kuu imeamua kuendesha kesi gizani, kesi kifichoni kwa kuficha mashahidi. Mazingira kama haya sisi tunaona kwamba hayawezi kutenda haki, na ndio maana tumeona tushauriane. Mawakili wetu wametushauri na sisi tumeridhia kwamba Mheshimiwa Lissu ashauriwe kwamba tukatie rufaa maamuzi haya. Lakini wakati tukiendelea na mapambano, mwito wangu kwa wanachadema, kukamatwa kwa Mheshimiwa Lissu na kubambikiziwa kesi ya uhaini na kesi hii ya madai ya kusema uongo ni matokeo ya mapambano ambayo tulianzisha pamoja ya no reforms no election. Kwa sababu hiyo, naamini Mheshimiwa Lissu akiwa kwenye kuta za magereza, akiwa kwenye korido za mahakama, atapata faraja iwapo nyinyi wote na wengine katikati ya mapambano ya mahakamani mkaendelea na mapambano ya no reforms no election mpaka kieleweke. No reforms, no reforms, no reforms.